Nani nani MP?
Huku ni Kawanjiku ndio MP bwana. Ona bwana.
Na sasa juu nilikuwa nataka kuenda hivi. Hakuna shortcut.
Hata kama Biblia imesema eti binadamu hii ni matope atarudi kwa vumbi. Hapana bwana, wafanye kitu.
Tumekataa. Hatujakubaliwa, hii haijafika hivi.
Ai, haijafika hivyo.
Sasa tufanye aje?
Hey bro, itabidi unipee mahali tu nijenge huko.
Utaenda kwanza ogelea mbali na mimi.
Lakini wacha hivyo, juu niko na Biblia hapa nimepokea nyota. Nyota yangu sasa ni ya upasta. Mimi sasa ni pasta.
Ai, hapana.
Nimepokea nyota ya upasta. Ah, nishikie hii simu uone nikukuhubiria hapa saa hii. Acha tufungulie Bible hapa. Lazima tuambie hii Kiambu. Serikali ya Kiambu iko na shida bwana.
Ai, hali hii nataka tu maombi.
Kama natoka kanisani nilitoka kwa nyumba nikiwa nimeng'ara. Ona venye nimerudi bwana.
Na uko tu una imagine tunapita tu barabara hii.
Kwani
Ai, nilikuwa nienda hivi huko sitaenda.
hebu acha tuombe, ngoja tuombe, ngoja tuombe.
Huko sitaenda.
Hata hakuna haja tusome Biblia. Hakuna haja, hakuna haja.
Ndugu, sasa tutaenda hivi.
Fanya hivyo, funga macho tuombe.
Shikwe tu
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako tukiwa kwa hii vumbi.
Hapana.
Hata kama ulisema binadamu ni matope na ni vumbi, atarudi tena kwa mchanga. Baba, tunaweka Kawanjiku kwa akili yake hii barabara atengeneze, kwa sababu yeye ndiye amelegea kwa kazi yake. Yeye asimame dibiti, afanyie wananchi kazi. Wananchi wa Kiambu wanataka kufanyiwa kazi. Hata huyu jamaa wangu ako hapa, siombi akae kama mimi, asirudi kwa mchanga. Ona venye niko na vumbi. Mungu, sitaki nirudi kwa vumbi. Hapana Mungu, mimi niokoe nisikuwe kama Kiambu.
Pombe unauza pombe na wewe ni sio kabila yao.
Amen. Mimi ni pastor bwana. Twende kwa Pastor Ezekiel.
Hapana, huko siendi.
Wewe huko siendi. Fanya hivi twende tu kwenye pili. Wacha tu. Twende kwa Pastor Ezekiel bwana.
Hapana, hii mambo
Upokee nyota bwana. Si hapo hapana. Wewe tu. Baby unakuwa usiku. Kuna maovu kama hiyo. Hapo aje sasa na mimi nimepokea nyota. Nimeolewa.
wewe, tuje twende.
Nimetamani hata nirudi basi nikamwambia hakuna kitu.
Eh, hakuna kitu kama hiyo.
Nikaingia vizuri. Wewe enda.
A few minutes later.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Habari yako mshirika?
Nzuri sana baba.
Habari ya siku mingi. Injili iko sawa.
Uko sawa.
Mungu ni wa kuabudiwa.
Kabisa.
Mungu ainuliwe mchana na usiku na kila wakati.
Amen haya.
Unataka tukusaidie? Naona uko na mashida mingi sana kijana.
Na hata
Naona nyota yako imekataa kijana.
imekataa.
Mimi nimetoka kanisani sasa kupokea nyota kijana.
Ah.
Mimi saa hii niko naweza wapea nyota. Mimi sasa nawapea watu nyota.
Aha.
Katika jina la Yesu Kristo. Najua utapokea nyota yako. Najua maisha yako yote yatakuwa ya mafanikio.
Amen.
Maisha, njia zako zote zenye utakuwa ukipita zikuwe za kufanikiwa.
Asante.
Ah, hebu niambie sasa mashida yao nilikuwa nataka tuombee siku hii ya leo.
Shida yangu siku hizi wasichana wamenikataa.
Wasichana ndio tu wamekukataa.
Kazi zimeisha.
Aha.
Sasa hii naishi kwa mama mkwe.
Mama mkwe na wasichana wamekukataa.
Basi. Eh.
Kijana unanichanganya aje?
Sasa nikataa na nikaenda kuishi kwao.
Kwao na ulikukataa.
Eh. Si wanasema mtu ati mwanamke anaenda kuishi kwa kina ng'ombe.
Akina ng'ombe.
Sasa mimi nilienda kuishi penye nitapeleka ng'ombe.
Mahali unapeleka ng'ombe.
Na nikataa.
Hapo kijana piga magoti tukuombee. Piga magoti. Hata wewe ni wa kuwekelea Bible juu. Baba, huyu kijana tumemwekelea mbele yako, tumemwekelea Bible juu. Kwenda kwa yeye hii vumbi baba, asirudi kwa hii vumbi hivi karibuni. Baba, muokoe hiyo roho ya kukataliwa na wasichana apate bibi. Kijana hatutaki huyu kijana akirudi kwa mchanga venye niko. Unajua Mungu, Biblia inasema mwili ni mchanga. Kijana asirudi kwa mchanga, asirudi kwa Mungu. Akitoka hapa sasa hivi apatana na msichana pale amkufie, unabaki siku wote. Huyu msichana amkufie peke yake. Kijana, simama. Sasa ukitoka hapa nimekupea nyota. Wewe kijana wakikuona wanataka tu, wanataka, hakuna mtu mwingine.
Asante.
Ukitoka hapa.